Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi nzuri iitwayo King Kaule. Lakini baadaye tutakuwa na msimu wa pili ambao utakuwa unaitwa Mfalme Hausa. Mfalme Hausa katokea wapi kwenye simulizi ya King Kaule? Endelea kuwa nami mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya 10 mwishoni kabisa. Utaweza kujua wapi itakapokuwa tumeanzia msimu wa pili wa simulizi hii. Nikumbushe tu kidogo, katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo vita ilikuwa imepigwa kati ya Mfalme Jano na mdogo wake ambaye alikuwa ni King Kaule mwenyewe. Na Jano akateketezwa na jeshi wake wote na aliyeachiwa ni Jano peke yake. Na itudi kwa huruma ya Bwana Kaule ambaye alisema mwachini wa mjinga kasimulie tu. Ila hakikisheni kwamba mnachinja wote wanajeshi wake na hakuna kubakiza, aliongea King Kaule. Wakati huo pia alikuwa ameshamfukuza malikia wake yule ambaye alikuwa anajiita Queen ndani ya ufalme wa King Kaule, naye akaondoka pamoja na mwanae. Haitakuja kumletea shida hapo baadaye. Pengine ndio jambo ambalo kuliona katika sehemu hapa ya 10 baada ya kumwachia Jano pamoja na kumwachia Queen mwenyewe. Wasije kuunganisha nguvu na kuja kumletea shida huyo jamaa. Hayo yote na kisia tu, lakini kujua ukweli kamili ungana nami katika sehemu ya 10. Mtunzi akiwa ni Mnega Mputa. Huyu jamaa anapatikana kupitia nambari 0678 926 045. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment na unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi bwana na nyingine nyingi tu zinakuwa zinapatikana kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia kisha umesubscribe channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi. Lakini pia ukiwa na Android application inaitwa S-Mix, hapo hapo na unapata simulizi zetu bila kusubiri mwanzo mpaka mwisho, unazipata tu ndani ya hiyo application. Tumalize sehemu hapa ya 10 ya simulizi King Kaule, tuingie katika msimu wa pili uitwao Mfalme Hausa. Mwacheni tu mjika kasimulie tu huko, ila hakikisheni kwamba mnachinja wote wanajeshi wake na hakuna kubakiza mtu akiwa yuko hai, aliongea King Kaule. Hakuna shida mheshimiwa, alijibu Fupa na kuanza kumalizia kazi kwa umakini mkubwa kweli kweli. Kwa Mfalme Jano aliweza kufanikiwa kufika katika ufalme wako huku bado akiwa haamini kama kweli bana. Vipi mfalme, mbona uko peke yako tunaonekana kama umechanganyikiwa? Aliuliza Malkia Sawitu ambaye alikuwa ni mama yake. Du mama, mambo ni magumu sana. Yaani hivi ninavyokuambia nimepona mimi peke yangu, yaani wote wanajeshi na kamanda wao wamekufa wote, aliongea Mfalme Jano. Sasa alijuaje kwamba ulikuwa unaenda kumvamia au kuna mtu ambaye ni mtoa siri zako? Aliongea Malkia Sawitu. Lazima tu mama. Tena na wasiwasi sana wale mawaziri ambao walikuwa na msapoti sana mfalme Aule, aliongea Mfalme Jano. Kwanza kweli kabisa umenikumbusha, kwani wale bado tu wapo katika baraza lako? Aliongea Malkia Sawitu kwa kuuliza. Ndio mama, ila sasa hivi naitisha kikao na nitachinja wote yani, aliongea Mfalme Jano, ambapo alitoka mule ndani kwa Malkia Sawitu akiwa na hasira sana, na moja kwa moja alienda kuitisha kikao cha dharura. Kwa King Kaule huku kulikuwa ni sherehe tu, maana walivyofika kwenye ufalme wao walipokelewa vizuri kabisa na kuandaliwa vinywaji, nyama choma tu. Ilikuwa ni sherehe kubwa kweli kweli. Na kila mmoja alifurahi sana. Hongera sana mume wangu, hakika wewe ni shujaa sana katika ufalme huu, aliongea Sani, ambapo walikuwa kwa wawili tu chumbani wamepumzika. Ndo kazi yangu na ndo maana nikaitwa King, hivyo nahitajika kulinda tu taifa langu, aliongea King Kaule. Vipi na mwanao unamwonaje? Aliuliza Sani. Sijakuelewa hapo, unamaanisha nini? Naye akauliza King Kaule. Anachomaanisha kwamba anajiweka kiumeume tu sana hadi wanaume wanakuwa wakumwona wanakuwa wanamuogopa sasa, aliongea Sani huku akiwa anatabasamu. Unanichekesha bana, hiyo haipo kabisa. Yaani simba mkali anazaa, je binadamu tu ndo Hata za kama akipata mpendaye utaona tu atakavyobadilika mbona, aliuliza King Kaule. Sawa. Maana naye bwana kazidi jamani eh. Aliongea Sani kabla King Kaule hajaongea chochote kile. Alisikia sauti mlangoni. Askari naye aliyekuwa anamlinda alikuwa anagonga. Mheshimiwa King, kuna ugeni wako kule kwenye ukumbi wa mkutano, hivyo unahitajika, aliongea askari yule. Hebu ngoja nikaangalia nani, nitarudi maana nimechoka sana, sihitaji kupumzika, aliongea King Kaule akitoka mdogo mdogo akisindikizwa na walinzi wake hadi kwenye ukumbi wa mkutano, ambapo aliwakuta mawaziri wake ambao walikuwa wakimsapoti kule kwenye ufalme wa Tani, walikuwa na familia zao kabisa. Heshima kwako King Kaule, waliongea mawaziri wale kwa pamoja. Oh, karibuni sana ndugu zangu, aliongea King Kaule. Asante King, sisi tumekuja huku kuungana na wewe tu, maana kule tunanyanyasika sana na tunaambiwa tu kwamba eti ndo tunakupa wewe siri zote, hivyo hata huko tu leo mfalme alivyorudi lazima tu atutafute na kutaka kutuchinja, aliongea waziri mmoja ambaye ndo ambaye ilionekana kama mwongeaji pale.
Basi msijali, hapa mmefika nyumbani, karibuni sana na muwe huru. Nadhani kwamba kijana wangu hapa atawapeleka kila mmoja kwenye makazi yake na tutaongea zaidi, aliongea King Kaule. Tunashukuru sana kwa ukarimu wako, hatukutegemea kabisa, waliongea wote. Huku kwa Mfalme Jano ambako akiwa hapo kwenye kikao, wale mawaziri wanaomsupport Kaule wapo wapi? Maana sijawaona leo, aliuliza Mfalme Jano baada ya kuona kwamba muda unazidi kwenda watokei. Mheshimiwa Mfalme, walikimbilia kwa King Kaule, alijibu mmoja kati ya mawaziri. Kwa hiyo wanajiona wajanja sana eh? Sasa nendeni katafuteni familia zao ili nije kuwachinja kwa mikono yangu mwenyewe, aliongea Mfalme Jano huku akiwa kapandisha hasira sana. Samahani mfalme, maana waliondoka na familia zao zote yani, aliongea askari mmoja. Pumbavu. Yaani ninyi mpo tu, watu wanaondoka tu, mnashindwa hata kuwakamata kweli. Nina askari au ni kuruti, ndio maana hata kwenye vita tu walikufa wote yani kwa sababu ujinga wao tuna wazembe sana yani. Aliongea mfalme kwa hasira sana. Mfalme, useme hivyo maana tambua kwamba wanajeshi waliobaki ni wachache sana. Sasa wakisusa tu na kuondoka utabaki huna ulinzi na utachinjwa kama kuku wewe. Hivyo mpunguza hasira, aliongea mshauri mkuu. Wananiuzi sana hawa, aliongea Mfalme Jano na kuondoka zake akiacha watu wakiwa wanamsema tu. Huku kwa Queen wa zamani ambaye alipoachiwa huru alienda mbali kidogo, na bahati ilikuwa kwake maana alikutana mwanae Fea ambaye katika kijicho yeye ndo alikuwa ana pesa na mfanyabiashara mkubwa kwelikweli sana, huku akiwa na walinzi wengi tu. Du mama, nilijua kwamba utakuwa umekufa kumbe upo hai, aliongea Fea kwa furaha sana baada ya kumwona mamake. Mwanangu, mimi ni mzima, King kaniacha japo wengi walitaka kwamba nichinjwe, ila yeye alikataa kabisa na kunitetea mpaka nimekuja huku. Kaniambia kwamba nisirudi kule tena, aliongea Queen wa zamani. Hakika mama, ulichezea bahati, maana King Kaule anaonekana kwamba ni mwanaume ambaye ana upendo kwa kila mmoja. Tazama kwamba mimi hapa tajiri na mfanyabiashara mkubwa sana kwa sababu tu alinipatia madini ya thamani kubwa sana. Yaani huku akinitakia maisha mazuri kabisa. Sasa hivi naishi kwa raha kama nina mume vile, kumbe hata sina yani. Aliongea Fea mambo mengi kweli kweli. Ndio nimekosea tayari mwanangu, ila mimi bado nina kisasi kabisa, lazima nikamfundisha adabu King Kaule hata kama kaniacha nikiwa niko hai, aliongea Queen wa zamani. Du, haya niambie mpango wako uko vipi sasa? Aliuliza Fea. Kwa sasa hivi nahitaji kupata nguvu kwanza, na hapa ninachotaka kukifanya ni wewe uwe karibu na mtoto wa Mfalme Jano ili tupate nafasi kule hata ya urafiki tu, maana si alipigwa juzi tu Mfalme Jano. Aliongea kwa utulivu sana Queen wa zamani. Mama, ila ilitakiwa tumwache tu. Na kuhusu kuwa karibu na mtoto wa mfalme hilo hata usihofu, maana tayari nina jina kubwa sana sasa hivi, hivyo haitakuwa kazi ngumu sana kwangu, aliongea Fea. Nitafurahi sana mwanangu, maana tumezaraulika sana hadi nililia kwa uchungu mimi, aliongea Queen wa zamani au Mama Fea kwa kumshawishi sana mwanae. Huko nyumbani kwa baba yake na Mama Fea sasa. Nilisikia mtoto wetu kwamba kaachiwa huru, sasa yuko wapi? Aliuliza bibi yake na Fea. Kwanza unajua King huyu ananishangaza ujue. Yaani ana moyo wa aina gani hata yani alimwachia huru kisha tu akampa sharti moja tu kwamba aende mbali kabisa na ufalme, na ndio maana labda haumuoni kwa sasa hivi, aliongea Baba Fea. Oh, kumbe ila sawa, ili mradi mwanangu ni mzima tu sasa, hamna shida, aliongea Bibi Fea. Asa ni mwezi umepita King Kaule ambapo maisha yalikuwa ni matamu sana, hakika kila mmoja alitamani kuyaishi hapo awali. Naona unazidi kunenepa tu mwanangu. Vipi tayari nini? Aliongea kwa kutania Mama Sani, ila alijua tu maana ye ni dokta kabisa. Ya mama, siwezi kukuficha bana, tayari na ujauzito, aliongea San wakiwa kwa wawili tu. Du, bora mwanangu. Na nikwambie tu kwamba ukibatika kuzaa wewe zaa tu, usihofu, sawa eh? Hawa ndo baadaye watakuja kwa msaada wako, aliongea Mama Sani. Ndio mama, sikuhitajika ukawia tena, nilivyopata nafasi basi ndo kama hivi tena, aliongea Sani kwa anacheka. Sawa. Vipi Nazari? Maana kakua yule ahitajika sana umakini, aliongea dokta. Mama, yule mtoto naona kwamba yupo tofauti kabisa na wengine. Yaani yeye muda wote yuko busy, hataki hata kusikia habari ya mchumba yani, aliongea Sani. Bado hajapata lompenda tu, aliongea Mama Sani. Kwa Mfalme Jano. Mfalme, kuna mgeni wako nje huko kwenye ofisi ya waziri mkuu, aliongea mlinzi wa Mfalme Jano. Ni akina nani au labda? Aliuliza Mfalme Jano. Ni yule binti mfanyabiashara maarufu sana, aliongea mlinzi. Oh, sawa. Twende, maana nilikuwa na miadi naye ya kukutana, aliongea Mfalme Jano huku akiwa anatoka kuongozana na mwanae ambaye sasa alikuwa ni mkubwa tu ambaye anatakiwa kuoa. Walifika na kumkuta Fea akiwa na mamake pamoja na jopo la walinzi wake. Karibu sana binti yangu, nilikusubiri kwa hamu sana, Aliongea Mfalme Jano. Asante sana mfalme, heshima yako kwanza. Aliongea Fea kwa mashauzi sana huku akiwa amekaa kwenye kiti. Sasa mimi nilikuita hapa kutokana na jina lako kuwa kubwa sana katika biashara, na mimi na uhaba kabisa wa chumvi, japo zamani nilikuwa ni na mlima wangu tu wa chumvi. Sema King Kaule alichukua kibabe sana. Nataka tuingie mkataba hapa, uwe unaleta kwangu ambapo sisi ndo tutakuwa tunasambaza kwa wananchi hapa. Aliongea Mfalme Jano. Hilo halina tabu kabisa kwangu, nitakuletea tu mzigo mwingi tu, wala usiwe na hofu. Usiwe na hofu kabisa mfalme. Aliongea Fea kwa utulivu sana. Mtoto wa mfalme ambaye ndo alikuwa prince, macho yake yote kwa Feha akimcheki tu jinsi alivyokuwa mrembo. Sawa. Hakuna shida, tutasaidiana basi eh. Aliongea mfalme na walisaini mkataba na kila mmoja alianzia hapo, na ndipo Fea alipoaga. Mfalme, ngoja basi tuondoke, tutaona siku ya kuleta mzigo hapa eh. Aliongea Fea. Sawa. Hakuna tabu, ila karibuni sana eh. Aliongea mfalme na kuwasindikiza kwa macho Fea na mama yake walivyokuwa wanaondoka. Du, Prince, na wewe unamtazama sana mtoto wa watu hadi anaona aibu kuongea. Aliongea Mfalme Jano akiwa yuko na mwanae. Da baba, hakika mwanamke yule mrembo sana yani. Yaani kabla hujanipa Crown Prince hakikisha kwamba unaniozesha kwa yule binti. Aliongea Prince. Usijali mwanangu, akija tena hapa nitamwambia bana. Aliongea Mfalme Jano huku akifurahi tu. Kwa King Kaule Mwamba, asa King, muda umefika hapa wa kuwachagua mtu ambaye atakirithi kiti chako. Aliongea mshauri mkuu na mawaziri walikazia. Ni kweli King, tuambie tu ni nani? Waliongea. Mshauri, nitakwambia tu, ila nasubiri queen wangu hapa ajifungue kwanza nione kama amepata mtoto gani, wa kike au wa kiume. Hapo ndipo nitakapotoa jibu. Aliongea King Kaule. Du, hongera sana King. Kumbe unataka kuongeza familia bana. Waliongea mawaziri wote kwa kumsifu. Ah, asante sana. Kuchagua ni lazima tu hivyo, wala hata msihofu yani. Aliongea King Kaule. Kwa Nazari na Wetu wakiwa wametulia. Hivi Nazari, huoni mama yako akizaa mtoto wa kiume wewe hutakalia kiti cha kifalme pale? Aliongea Wetu kwa kuuliza. Asa ni kwamba itakuwa ni vizuri sana, maana mimi sitaweza kuongoza ufalme huu kwa sababu nahitaji kuolewa. Hivyo mwanaume atakaye kuja kunioa huoni kwamba atakuwa king wa taifa hili na wakati hana damu ya kifalme? Aliongea Nazari huku akiwa anamjibu rafiki yake huyu huku akiwa anacheka. Du, mi basi nikajua kwamba utachukia sana kizaliwa wa kiume. Aliongea Wetu. Kwanza nitafurahi kutokana na kwamba nitakuwa nimepata mtetezi, kwa sababu si wanawake bwana. Tukiona mtu mpendaye kaa ukijua tu kwamba kama yeye hakupendi alikutamani tu, kuna mateso makubwa sana. Aliongea Nazari. Sasa mbona atakuwa ni mdogo sana, wewe ndo labda unaolewa, atakusaidia nini? Aliuliza Wetu. Atanisaidia maana anakuwa na amri ya kifarume, akiongea hata kama mtoto hakuna anayempinga. Kwanza naomba sana litokee dume huko. Aliongea Nazari huku akiwa na furaha sana, utazani kwamba alikuwa na mimba. Kwa Feha na mama yake. Mama, umeona sasa Prince alivyokuwa ananitazama, basi jua kabisa kama mambo tayari ameshatiki hapo. Hivyo ndoa wasiwasi kabisa, subiri tu matokeo. Aliongea kwa kujiamini sana Feha. Hata mimi nimeona ise mwenzangu. Jicho lilikuwa linamtoka kweli, hakika mwanangu wewe ni mzuri yani. Natumaini kwamba tunafanikiwa kabisa kwenye mpango wetu. Aliongea Mama Fea ambaye sasa hivi haitwi queen tena. Usijali tena, nataka mambo yaende haraka haraka sana ili tumalize kabisa mpango wetu. Aliongea Feha. Siku zilikwenda na mwaka ukapita sasa, ambapo King Kaule alikuwa ni mtu wa furaha sana kwa sababu alifanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye huyo bwana kila mtoto kwenye ufalme alimpenda, maana alikuwa mjanja sana. Mtoto yule walikuwa wanamuita Husa. Unaona bana. Hapa ndipo anapoingilia Mfalme Husa ambaye tutaingia naye kwenye msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri kweli kweli. Hebu ngoja tuendelee kucheki. Ila unajua wakati mwingine najiuliza sana huyu mtoto mbona kawahi sana kuongea na kutembea jamani? Aliongea King Kaule huku akiwa anamuuliza queen wake. Ni matuzo tu mume wangu na maziwa yangu tu mepesi, maana hata mtoto wangu Nathari naye aliwahi hivi hivi, alijibu queen ambaye ni Sani. Hakika najivunia hata sijui tu kwamba nikupatie zawadi gani mke wangu ambayo utaiona kwamba ni ya thamani sana. Aliuliza King Kaule. Naona zawadi ambayo ulionipa ni kubwa sana, maana kunifanya nikaitwa mama ni heshima tosha kabisa na upendo wako, aliongea Queen San. Sawa, kama naona ni kubwa. Aliongea King Kaule huku akiwa na tabasamu na kutoka zake nje huku akiwa kamshika mkono mtoto wake Husa. Alimshika mkono hadi kwenye mkutano ambapo aliwakuta mawaziri wakiwa wanamsubiri.
Kwa upande wa Fea, aliolewa na mtoto wa mfalme Jano na sasa alikuwa anaishi katika jumba la ufalme akiwa na mama yake. Vipi sasa mpango wetu umemgusia hata kidogo kumwambia ili tujue kwamba tunaanzia wapi? Aliuliza mama Fea. Mama, hata usiwe na haraka sana kwa sababu mambo mazuri waga hayataki kabisa haraka. Hivyo vuta tu subira kidogo, aliongea Fea. Sawa, nalitambua, ila sasa ukiwa unavuta subira huku mpango hakuna, sitakuwa tu ni vichekesho hapo sasa. Mimi nataka tukamue kabisa King Kaule, hapo kidogo roho yangu itaweza kuridhika, aliongea mama Fea. Sawa, ngoja nimkoleze kidogo hivi alafu nitamwambia, aliongea Fea na kuungana na mama yake. Kwa King Kaule alipokuwa kwenye mkutano. Sasa huyu ndo prince wangu na sina muda nitamvisha Crown Prince na subiri tu atimize miaka miwili hivi kamili tu, aliongea King Kaule. Du, sawa. Kwa hiyo ukimkabidhi Crown Prince ukifa nchi itaongozwa na huyu mtoto? Aliuliza waziri mmoja. Kwanza hapo tumemkosea adabu, ila acha tu nikusamee. Ulitakiwa useme prince, na hawezi kuongoza yeye ikiwa yupo mamake au dadake, ambapo wanaiongoza kwa muda hadi atakapofikisha umri wa miaka 18, aliongea King Kaule. Nisamee King, nimekosea, ila hapo nimeelewa kidogo, aliongea waziri yule. Sawa, nahitaji swali ile kila mmoja atoe la moyoni au hakuna? Aliuliza King Kaule. King, hakuna hata mmoja. Hilo limepita kabisa bila kupingwa, walijibu mawaziri wote na kikao kimefungwa pale. Kwa mfalme Jano, mwanangu umekuwa sasa hivi, hebu jitahidi kuwa mtu mwenye maarifa mengi na akili, maana sina muda nda kuachia ufalme huu. Na kaa ukijua kwamba adui yetu mkubwa ni King Kaule, hivyo kisasi kihusike, aliongea mfalme Jano, ambapo alikuwa ni wawili tu, yeye na mwanae. Nalitambua hilo mfalme, na hata usijali nitakuonesha kwamba mimi nipoje katika maamuzi, aliongea Crown Prince kwa kujiamini sana. Safi sana, napenda watoto kama ninyi, ambaye anajiamini na haogopi chochote. Hapa kweli kwamba nina dume la mbegu, aliongea mfalme Jano huku akiwa anatabasamu tu. Na tena tutafanya shambulio la kushtukiza tu, aliongea Crown Prince. Du, kweli nimeamini kwamba siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka tu na hawezi kuwa mjusi. Yaani unapita mule mule ambapo baba yako mimi nilikuwa napita, aliongea mfalme Jano kwa furaha sana tu. Baada ya miezi kadhaa kupita kwa King Kaule, yeye alikuwa ni mwenye furaha tu katika familia yake, huku mwanae mdogo ambaye ndoa kiume pekee Husa alikuwa na dada yake Nazari pamoja na Wetu. Du, hakika dogo li handsome hili. Yaani sipati picha akikuwa hapa visichana vitakavyoanza kupigana vikumbo hapa tu yani. Aliongea Wetu kwa anamtizama sana usoni Husa. Umeanza mambo yako. Na hapa inatakiwa tujadili mambo ya msingi bana, na sio kukurupuka tu kuongea hapa, aliongea Nazari. Nimekuelewa. Ila tu nilisahau kukuambia kama mwenzako sina muda sana nitaolewa, aliongea Wetu kwa upole sana. Ah, hongera sana rafiki yangu. Ila mbona kama vile kinyonge sana, hujampenda atakaye kuoa nini? Aliuliza Nazari. Hapana, nampenda sana, ila tunaona kama vile takuwa niko busy sana na ndoa yangu huku nikikuacha wewe peke yako tu katika majukumu yako ya kikazi wakati nilikuwa nimekuzoea sana, aliongea Wetu kwa huruma sana. Ni kweli, ila usijali kabisa, umri unakwenda Hivyo unahitajika kujenga familia, na kuhusu kazi usijali. Kwanza unaolewa na nani? Maana umenificha mpaka sasa hivi hata sijui, aliongea Nazari. Naolewa hapo kwenye jumba la kifalme, siwezi nikatoka. Naolewa na Koi, kamanda wa jeshi, ila na wewe umri unakwenda bana, aliongea Wetu. Du, kumbe ila mimi bana hadi mdogo wangu akue kidogo, ambapo sasa hivi nitaona hapa anajitambua ndipo nitakapoolewa, sio sasa hivi, aliongea Nazari. Waliongea mengi sana tu. Kwa King Kaule akiwa na queen wake. Hivi ulisikia kwamba Fea kaolewa na mtoto wa Jano? Aliuliza Queen Sani. Hapana, sijasikia, ndo nasikia sasa hivi kwako, aliongea King Kaule huku akiwa anakaa vizuri kusikiliza. Asa ndo ujue tu, na kingine ya kupasa kuwa makini sana, maana unaweza kufa kwa kutumia kikosi. Unafikiri kwamba amesahau ulivyowatendea? Aliuliza Queen Sani kwa upole sana. Sasa mimi nimewatendea nini zaidi tu ya wema? Maana nilitakiwa niwaue, ila niliwasamee tu, ila sijajua kwamba kwenye mioyo yao wanafikiria nini, aliongea King Kaule. Na ndio maana nakutahadharisha mapema kwamba kuwa makini, bado tunakupenda sisi, aliongea Queen Sani. Umeanza utani wako wewe. Ila sawa tu. Nilitaka kusahau kwamba kesho nitaondoka katika jumba la ufalme na kwenda lilipo kaburi la mama ili kutembelea kidogo, aliongea King Kaule. Hata moyo wangu hutaki kabisa hiyo safari. Ni bora tu usiende ubaki, aliongea Queen San. Najua kwamba unanipenda sana na ndio maana hutaki kabisa kuona nikiwa nateseka wala kuumia, ila tu nikwambia kwamba kesho nitaenda na walinzi wengi sana, hivyo ondoa shaka kabisa, aliongea King Kaule. Sawa, ila moyo wangu hautaki kabisa wewe kutoka katika jumba la kifalme, tafadhali sana King wangu, aliongea kwa upole sana Queen San.
Usijali Queen. Ondoa hofu kabisa. Wala hata usiwaze, mumeo nitarudi kabisa mzima, aliongea King Kaule na kumtuliza mkewe. Kwa mfalme Jano na mwanae. Sasa mfalme, nimepata habari kwamba kesho King Kaule anatoka katika jumba la ufalme na kwenda kwenye kaburi la mama yake. Hivyo itakuwa ni nafasi ya timu kabisa na tunamua hapo hapo mfalme. Au unaonaje? Aliongea Crown Prince. Du, umeongea point sana mwanangu. Sasa inahitajika tutangulize vijana kama wanne hivi kwenye mti ule mrefu kabisa, ili kujificha, na akifika tu King Kaule apigwe mishale ya kutosha na kufa. Na vijana wake wakileta ubishi ni kuwateka, alafu tutawachia baadaye ili waubebe mzoga wao sasa. Aliongea mfalme Jano kwa kujiamini sana. Sasa hiyo imekwisha mfalme. Usiwaze tena mwanao, tamaliza kila kitu yani. Aliongea Crown Prince naye kwa kujiamini sana. Kwa Mama Feha na mwanae Feha. Naona kaingia kwenye mtego ule nguruwe wetu Aliongea Mama Feha. Ndio, ndio maana nilikwambia kwamba mimi usiwe na haraka bana, mambo mazuri yanakuja tu na ndo haya sasa. Aliongea naye Feha. Kweli mwanangu, maana kesho naona kabisa talala usingizi mnono sana na moyo wangu utatulia kabisa. Aliongea Mama Feha. Mama bana, una vituko kweli yani. Sawa, tusubiri kesho. Aliongea Feha. Usiku wa deni kama siku zote waga ukawahi kuisha haraka, hatimaye asubuhi ilikuwa imefika kwa King Kaule. Alikuwa anajiandaa sasa kuondoka. Ila King, mbona kama naumia sana ukitaka kuondoka kwa nini? Kwa nini usiailishe tu uende siku nyingine mume wangu? Aliuliza Queen Sun kwa upole sana huku akiwa anataka mpaka kulia. Hapana, kesho nina ratiba nyingi sana, hivyo wacha tu niende leo tu. Na wala usio na hofu bana. Usio na hofu katika moyo wako. Aliongea King Kaule huku akiwa anamkumbatia Queen wake. Sawa, basi nenda tu. Nenda na mwanao Nazari maana namuamini sana katika ulinzi. Aliongea Queen Sun. Hapana, mwache abaki maana ndo kamanda sasa hivi katika familia hii. Hivyo hata kama likitokea la kutokea, basi najua kwamba yupo mtu ngangari kabisa ambaye namwacha atalinda ufalme wangu hadi mdogo wake atakapokuwa mkubwa. Aliongea King Kaule huku akiwa na tabasamu tu. Sawa, kama umeamua hivyo, sawa tu. Aliongea Queen Sun kwa upole sana huku King Kaule akitoka nje na kukuta vijana wake wakiwa wanamsubiri ili safari ianze. Fupa, Koi na Nadhari, nawaacha hapa katika ufalme wangu, ulindeni hadi nitakaporudi mwenyewe. Na hata kama ikitokea bahati mbaya, basi hakikisheni kwamba mnampa sapoti mwanangu Nazari katika usimamizi wa ufalme huu hadi mdogo wake atakapokuwa mkubwa. Aliongea King Kaule. King, mbona kama hatukuelewi hivi? Unaongea maneno ambayo kama vile umekata tamaa kabisa ya kuishi, kwa nini? Aliuliza Koi. Nimeongea hivyo kwa sababu tu ninakokwenda ni hatari sana, hivyo hakikisheni kwamba mnatimiza yale yote ambayo nilikuwa nimewaambia. Aliongea King Kaule na kupanda farasi huku akiondoka pamoja na vijana wake mdogo mdogo, huku akiutazama ufalme wake kwa makini sana. Kwa mfalme Jano sasa huku, vipi tayari umeshatuma watu kwenda kumsubiria au vipi? Aliongea mfalme Jano huku akimtazama mwanae. Kila kitu kiko sawa mfalme. Na hapa sina muda na kwenda kushuhudia tu mwenyewe ili nione kafa kweli au la. Aliongea Crown Prince. Itakuwa safi sana. Maana akiwa bado ana hema utammalizia tu. Aliongea mfalme Jano. Usijali mfalme. Ukisikia upele umempata mkunaji basi ndo mimi hapa. Yaani waga siachi kitu nyuma. Aliongea Crown Prince huku akiondoka hadi nje ambapo alimkuta mama yake mkwe, bibi yake na mkewe kama wakiwa wanamsubiria hivi. Vipi tena kuna nini? Aliuliza Crown Prince. Hapana, unavyotuona hapa tunasubiri wewe tu twende wote tukashuhudie kifo cha King Kaule maana katusumbua sana yule mtu. Aliongea Malkia Sawitu ambaye sasa alikuwa ni mzee sana tu, hata kutembea alikuwa anashindwa. Du, ila inakuwa ni hatari sana maana anaweza kuwa na kikosi chake huko. Aliongea Crown Prince. Na wewe twende na jeshi letu tu mume wangu. Aliongea Fea kwa sauti tamu kweli kweli, hata Crown Prince mwenyewe akashindwa kuwakataa. Basi twendeni. Aliongea Crown Prince huku akiwa anapanda kwenye farasi na kuondoka. Kwa King Kaule ambaye sasa alikuwa anakaribia kufika huku akiwa na vijana wake kama 10 tu hivi. Jamani, inahitajika kuwa makini sana maana si mnatambua kwamba tupo kwenye ufalme wa maadui zetu. Aliongea King Kaule. Ndio King, tunajua hivyo, hata usijali. Alijibu mlinzi wake mkuu ambaye ndo alikuwa anaongoza msafara hadi lilipo kaburi la mama King Kaule. Alikuta nyasi nyingi sana, basi alianza kuzingoa tu huku akiwa na uchungu sana maana mtu aliyomuulia mama yake yupo hai kabisa na anadunda tu kwa kitani. King Kaule alipokuwa anaendelea kungoa majani huku akiwa anaongea maneno ya uchungu sana. Mama, nitahakikisha kwamba alokutendea haya analipia. Sitamwacha salama kabisa mama.
Hukula kabisa faida ya mwanao zaidi ya mateso tu kwako. Watali kwa nani maliza sentensi yake King Kaule bwana, ambapo alishtukia tu mishale isiyo na idadi ikitua mwilini mwake, huku mwingine ambao ndio uliomfanya ashindwe kabisa kuongea kabisa ulimchoma kwenye shingo yake, alibaki anatetemeka tu, huku walinzi wakiwa kama vile wamechanganyikiwa. Mlindeni mfalme haraka, aliongea mlinzi kwa akijitahidi kupangua mishale ambayo ilikuwa inamlenga King tu, hakuna zaidi ya huyo. Maana vijana wengine hakuna aliyopigwa zaidi ya King tu ambaye kwa sasa hivi alikuwa ndo anakata roho. Tafadhali King usife, taenda kusema nini kwa familia yako eh? Nimeshindwa kulinda mimi. Mlinzi mkuu aliongea kwa akiwa analia sana, ila King alikuwa hata kuongea hawezi kabisa yani. Mshale ulimchoma pabaya sana. Hapo alijitahidi sana afe kikomando tu, aliandika chini. Hakikisha unakwenda kumlinda Husa, maana ndo mfalme kwa sasa. Aliandika hivyo King Kaule na kupoteza maisha yake pale pale. King wewe, kwa nini natokea hivi? Mtu mwema kabisa hawezi kuishi siku nyingi eh? Yaani bado tu sijalipa wema wangu kwako mimi. Aliongea kwa uchungu sana mlinzi ule huku akiwa analia, ambapo hakukuwa na budi, maana atafanya nini tena? Hapo hapo kilitokea kikosi cha Crown Prince na Mama Fea pamoja na Fea mwenyewe, bila kumsahau Malkia Sautu, ambapo walipohakikisha kweli kafa, hapo kila mmoja alifurahi sana. Hakika kweli una plani sana mke wangu. Yaani hapo moyo wangu una amani sana sasa, aliongea Mama Fea. Hata mimi, maana alinisumbua kichwa sana enzi za ufalme tani, aliongea Malkia Sawitu. Sasa jamani, hebu turudi nyumbani kufanya sherehe tu kwa furaha eh? Huku hao vijana waacheni warudishe mzogo wao huko kwao, aliongea Crown Prince huku akiondoka, ambapo mlinzi wa King Kaule aliwatambua kabisa Mama Fea na mwanae. Hapo aliubeba mwili wa King Kaule na kurudi nao nyumbani. Alipofika tu nyumbani, hakika ilikuwa ni kilio sio cha kifani. Queen Sun alikuwa anazimia tu na kuzinduka, analia kwa uchungu kweli kweli. Nilikwambia hukutaka kunisikia, kwa nini lakini? Kwa nini unanifanya niishi na mateso mimi hapa duniani? Aliongea Queen Sun huku akiwa analia sana. Nadhari tena ndo walifanya kumshika tu na jeshi, maana alikuwa anataka aondoke kwenda kuanzisha vurugu katika ufalme wa Tani. Huku mfalme jana ilikuwa ni sherehe kubwa sana, watu walikuwa wanakunywa na kula tu bana. Hakika nimepata mfalme ni moto sana eh? Yaani hapa nina uhakika kabisa kwamba nikimwachia kiti atakilinda vizuri sana, aliongea mfalme jana. Tena bila wasiwasi kabisa, maana ana mipango mizuri sana. Waliongea mawaziri kwa furaha sana tu. Baada ya wiki moja kupita, ikiwa tayari walikuwa wamemzika King Kaule, huku ufalme ukiendeshwa na Queen pamoja na Nazari ambaye alikuwa ni princess, huku mlinzi mkuu aliokuwa na King Kaule yeye alikuwa bega kwa bega na mtoto Husa, maana alikuwa hataki kabisa kumpoteza tena kama King Kaule. Mpaka hapo basi tuishie hapo, kwa sababu King Kaule tumeshamzika na hatuna kitu cha kumuongelea zaidi. Ila tuna mfalme mpya kabisa ambaye tayari ana miaka miwili, na huyo mfalme anaitwa Husa. Sasa tutakuwa naye katika msimu wa pili wa simulizi ya King Kaule. Umeona bana, tutakuwa na King Husa, yani mfalme Husa. Huyo bwana mdogo bana na miaka miwili tu mpaka sasa hivi, lakini anatakiwa kuongoza ufalme huu mkubwa. Sasa hivi kashikwa tu na dada yake pamoja na mama yake. Niwashukuru wote ambao tulikuwa tuko mwanzo wa story hii, ambapo najua kwamba nimewacha njia panda, ila msijali, season 2 itakuja ambapo itamaliza kila kitu. Asanteni sana wadau kwa support yenu, mnao comment, mnao like, ambao mmelipia kusikiliza simulizi hii, tunawashukuru sana. Ambao mmesubscribe kupitia simulizi katika channel yetu, asanteni sana. Tukutane katika msimu wa pili kujua nini ambacho kiliendelea ndani ya simulizi. Kama kawaida, mimi director wenu mtunzi ndo Mniga Mputa, ambaye ndo mtunzi wa King Hausa pia. Tutakutana humu, itakuwa ni burudani juu ya burudani. Kama enjoy hii hapa, basi jiandae kuenjoy zaidi ndani ya King Husa, kwa sababu huko tunapata bwana mdogo mdogo kabisa kwa miaka miwili kashashika ufalme. Babake alikuwa ni jembe bwana, aliondoka kwa kwenye ufalme wao wa Tani kaenda kuanzisha ufalme mwingine. Na ufalme kamwachia mtu akiwa na miaka miwili. Mambo yatakuwaje? Mfalme Husa atatuambia mambo yalikuwaje. Tukutane katika msimu wa pili. Mpaka hapo niseme bye bye, kwa sababu sina la ziada tena ndani ya msimu wa kwanza King Kaule ambaye tumeshamzika tayari. Bye bye.